Naitwa Emmanuel Paul Mng'arwe, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini pia ni wakili wa kujitegemea. Nilizaliwa wilaya ya Butiama mkoa wa Mara, ila kwa sasa naishi wilaya ya Bunda ambapo ndo nafanyia shughuli zangu za uwakili. Leo nimefika hapa Dodoma, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba uteuzi ili niweze kugombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki. Nimefikia uamuzi huu baada ya kuona kwamba huu ndio wakati sahihi kwa vijana wa Kitanzania kujitokeza kulitumikia taifa la Tanzania katika nafasi mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Lakini jambo kubwa lililonisukuma kuweza kuwania nafasi hii ya ubunge wa Afrika Mashariki ni nia ya kweli nilionayo ya kulitumikia taifa la Tanzania. Na ndio maana katika kuonyesha nia hiyo, mwaka 2020 nilitia nia ya ubunge katika jimbo la Butiama. Lakini pia mwaka huu 2022 nimetia nia ya kuwania nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tu baada ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kujiudhuru wadhifa huo. Ninaamini kabisa nitapenya katika vikao vya chama na kupata nafasi ya kugombea ubunge wa Afrika Mashariki, kwa sababu ndani ya CCM umaarufu sio sifa ya kuwa kiongozi, isipokuwa sifa ni uwezo wa kuitumikia nafasi unayoiomba. Kwa hiyo mimi naona kwamba nina uwezo wa kuitumikia nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki ambayo ninayoiomba. Kwa hiyo nitapita katika mchakato. Tegemee uwakilishi mzuri ambao utakao kuwa umebeba uzalendo wa taifa, kwa sababu nikiingia kule kwenye bunge la Afrika Mashariki nitasimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba nitawakilisha vizuri.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukamilisha zoezi jumla la uchukuaji wa fomu. Dhumuni langu kubwa la kuchukua fomu ni kuiwakilisha nchi yangu katika East Africa, lakini pia tunataka viongozi kama sisi vijana tukaiwakilishe nchi yetu kwa wakati huu, maana teknolojia imekuwa sana, imeongezeka, imepanuka, na tunahitaji kuomba wazee wetu wakubwa, viongozi wetu wakubwa waweze kutuachia nafasi tukaweze kuiwakilisha nchi yetu vizuri katika bunge la East Africa. Maana jingine ambalo tunatamani liwagusa Watanzania moja kwa moja ni namna ya kupata ajira katika East Africa. Maana ajira nyingi zinaonekana, Mkenya anaweza kupata ajira kwetu Tanzania, ila sisi kwetu kuna changamoto kupata ajira Kenya. Ya tunatamani basi tukaweke usawa wa pamoja kwamba Mkenya anaweza akaondoka kwenda kupata ajira Rwanda na Mtanzania akaondoka kwenda kupata ajira Kenya akapata bila changamoto yoyote. Kwa hiyo tukifikia sehemu hiyo, uchumi wetu utakuwa na Watanzania watakuwa wameimarika na wamepata mafanikio vizuri. Asante.